Nimeambiwa kuna watu wameenda kumfata, wanamwambia oh, kubali uachiliwe lakini uondoke nchini. Lissu amewambia niko tayari kukaa gerezani kuliko kuondoka ndani ya nchi yangu. Kwa ndio maana tunasema hii ni kesi ya blackmail. Unamkamata mtu, unatengeneza mazingira ya kumtisha, alafu unamwambia wewe kubali tukutoe ndani ya nchi. Hatutakubali. Hatuondoki nchi hata nukta moja. Tutafia ndani ya nchi yetu. We will die as martyrs fighting for this country. Hatutakaa kimya. Tutafia humu tunapigania nchi yetu ili kuwe na mfumo ambao haupendelei, hauonei. Kama tumekubali siasa ya vyama vingi, tufanye siasa ya vyama vingi ya ukweli, sio siasa ya vyama vingi vya kutengenezwa na dola kutetea dola. Aruta continua.
Huyu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, Mheshimiwa John Heche. Sasa aliyoyasema Mheshimiwa John Heche inaonekana ni kwa mujibu wa alivyoambiwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye anashikiliwa kwa kesi ya uhaini. Yani kesi ya uhaini yeye kwake haina dhamana. Lakini pia kwa mujibu wa madai yanayotolewa na baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, ni kwamba kuna baadhi ya watu wamemfuata Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu huko gerezani aliko na kumwambia ya kwamba ukikubali kwamba hautaendelea tena na hii kesi na wewe ukaenda kuishi ughaibuni huko na usirudi tena hapa Tanzania, wao wamemwahidi kwamba watamuachia bila masharti yoyote, ila tu asikanyage tena ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ila kesi yake wataifuta. Sasa kwa mujibu wa John Heche anasema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu yeye mwenyewe amekataa hilo swala, hataki kabisa kuondoka au kuachiwa bila kufuatwa kwa misingi yoyote ya kisheria. Anasema kwamba kama wanataka kuendelea kumshikilia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, yeye yuko tayari kuendelea kukaa huko gerezani kwa kipindi chote hicho mpaka hatima ya kesi yake itakapofikia. Lakini amekataa katu katu kuondoka na kuwasaliti ambao yeye anaona ni Watanzania wanaomuunga mkono. Kwa hiyo tusubiri tuone nini hasa mustakabali wa kesi hii na nini hasa kitatokea huko mbeleni, lakini kwa taarifa tu ambayo tumepatiwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema Mheshimiwa John Heche anasema wao wako tayari kufa kwa ajili ya ukombozi wa taifa hili na sio kukimbia mapambano kwa kutaka kupewa upendeleo. Kwa hiyo anasema wao hawataondoka nchi hii hata kwa dakika moja, watabaki kulikomboa hili taifa. Kwa hiyo tusubiri sasa tuone nini kitatokea au nini kitajiri kwenye muendelezo wa kesi inayomkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu dhidi ya Jamhuri, kwa ambapo kesi hiyo wameahidi kwamba itaendelea tena mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 ndio kesi hiyo itaendelea kusikilizwa. Kwa hiyo tusubiri tuone nini hasa kitatokea na nini hasa kitajiri kwenye mahakama kuu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tusubiri sasa tuone nini kitatokea na nini mustakabali hasa utakavyokuwa juu ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu hapo mahakamani. Bila kusahau pia ni kusisitiza tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili taarifa hizi ziwafikie na wengine wengi zaidi na zaidi na zaidi. Chao, kwa heri kwa sasa.